Pole kwanza kwa msiba.
Jamani, asante sana.
Mm.
Asante sana. Ni msiba ambao msiba wetu wote wa Tanzania.
Ndio.
Unajua Manunu alikuwa anapendwa na kila mtu.
Mm.
Mhm.
Mm.
Manunu alikuwa ni mtu ambaye akikuona lazima akukimbilie,
Mm.
Mm.
akulilie. Manunu yani alikuwa sijui ni mdefine vipi Manunu.
Kipenzi cha watu.
Kipenzi cha watu. Yaani watu ambao
Mm.
Mm.
walishai kuishi na Manunu wanamjua Manunu jinsi alivyo.
Wanakuwa wanaelewa.
Mm.
Wema amelia.
Mm.
Nimeona.
Wema amelia kweli kweli.
Mhm.
Tukamwambia don't cry.
Mm.
Kwa kweli tulia Wema,
Jamani.
Tulia, relax.
relax. Mm.
Kutokana na hali yako ilivyo sasa hivi
Mm.
Mhm.
Jamani.
utakiwi kulia sana.
Na wakubwa wanakataza bwana.
Mm.
Wanakataza yani kiukweli mimi nimerudi asubuhi.
Usilie sana. Ukilia sana unakufuru.
Tuliweka matanga, tulizika jana.
Ulikuwa msibani.
Jamani.
Manunu.
Hongereni mmetuwakilisha Juma.
Tumewakilisha. Manunu alikuwa Mwarabu. Si
Mm.
Kwa tusingekaa muda mrefu.
unajua vya Waarabu. Haviruhusiwi. Haviruhusiwi. Kwa Manunu tumepumzisha sasa hivi na watoto wake wote tumewapumzisha.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hivyo jambo la kusikitisha kwa kweli.
Mm. Aha, kwa ni changamoto ya uzazi.
Kifo cha uzazi kimemfikia Manunu.
Mm. Ila Mungu ana makusudi yake bwana.
Mm.
Kila kwenye matatizo, tuseme kila kwenye janga, basi ujue heri inakuja mbele yake.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo Wema asisononeke sana kwa sababu heri inakuja mbele yake.
Eh. Lakini alimzoea sana.
Neno hilo.
Alimzoea. Mm.
Manunu ndio alikuwa faraja yake. Unajua Wema, watu wengi mitandaoni,
Eh. Mm.
Wema akifanya jambo ambalo linawachukiza watu wengi, basi fimbo kubwa ambayo wanaitumia kumchapia Wema,
Mm. Mm.
Manunu.
Manunu.
utasikia sio Manunu,
Mhm.
Eh.
utasikia tu majina tofauti, tasa,
Mhm.
Mm.
mgumba, sijui mtu, majina yale ambayo yatamkwaza yeye.
Eh.
Na Wema anajua kabisa kwamba kilio chake kikubwa kilikuwa kupata mtoto.
Mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanamuita majina ya ajabu ajabu. Kwa hiyo Manunu alikuwa anampa faraja akimuona, ndio maana akasema basi sawa, kwa haya majina ambayo
Mm.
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 mnanitanyie mimi mwanangu huyu hapa.
Mm.
Manunu.
Sijabahatika, basi mwanangu ndo mwanangu, na dunia ikawa imeshazoea.
Mm.
Mm.
Wakimuona Manunu, mamako yuko wapi?
Eh.
Japo hakujibu ajibu, wewe mamako yuko wapi?
Wanamuuliza, lakini
Basi atabweka pale, atabweka pale, maisha mengine yanaendelea.
ataondoka.
Wengine wanasema Manunu kama alichukua nafasi ya Whozu sana.
Ni kweli. Kwa upande mwingine,
Mm.
Mm.
Tina,
Mhm.
Mm.
mimi nina wasiwasi itakuwa Whozu tu kamtilia sumu yule mtoto.
Ehe. Kafanyaje?
Nawaambia ukweli, ana wivu Whozu vibaya mno.
Ah, Juma. Lakini unachosema Juma,
Kwa na
Inaweza ikawa kweli.
naweza pia kwa sababu Steve Nyerere kaandika kwamba uchunguzi inabidi ufanyike, kifo chake kina utata kidogo.
Kaandika Steve, ufanyike. Mimi nakwambia Whozu anahusika. Niko hapa.
Jamani.
Whozu alikuwa anamuonea wivu sana Manunu. Manunu alikuwa anadeka wewe. Manunu
Kuliko Whozu.
Jamani.
alipo Wema, Manunu atazunguka nyumba nzima, wake nyumba ya Wema ni kubwa.
Eh. Eh.
Mm.
Ndio.
Atazunguka nyumba nzima mpaka amuone Wema.
Mtafuta.
Na Whozu kama yupo karibu na Wema, basi pale atabweka.
Eh.
Ile kibweko cha hasira kitasimama hivi, kitanyosha na miguu hivi.
Mhm. Jamani.
Mpaka Whozu atoke, anaenda kumkumbatia mamake,
Mhm.
Ndo ameridhika.
basi atalala. Hapo atalala. Na
Mm.
Mm.
alali mpaka Wema awepo.
Jamani.
Atalala, yani alali mpaka hata kama akirudi saa 10,
Msiba mzito.
Atamsubiri.
Manunu anamsubiri getini. Kwa hiyo kashamzoea sana.
Ah, dhambi lakini.
Kwa hiyo Whozu hapo ndugu yangu.
Mm.
Yaani uchunguzi kweli.
Anatakuwa anafurahia au? Atakuwa anafurahia.
Whozu kwa upande mwingine anafurahi. Anafurahi. Whozu anafurahi.
Nafasi.
Furaha nayo.
Au pia Manunu yuko mbele ya muda, huwezi kujua, labda aliona hapa nitanyimwa upendo.
Ah. Eh.
Nitanyima upendo naye wivu.
Baadaye baadaye wivu na
Eh.
Sikashaona wale wanaonaga kesho.
Akumbe.
Kwa hiyo kashaona huyu anayekuja huyu.
Yeah. Kwamba hapa naweza nikawekwa chini hapa.
Mimi hapa sisa, yani hapa mimi nasaulika kabisa.
Mm.
Manunu ana mazuri yake
Ndio.
Eh.
na mabaya yake. Mabaya kwa upande wangu mimi, unajua mimi sipendi mbwa.
Mm.
Vile Manunu alitaka kunipeleka Segerea, unajua jela.
Walikufanya nini? Wewe unaona mambo.
Na Juma.
Kweli mimi nilikuwa sijui kama unaona hawa wanyama
Eh.
Mhm.
Mm.
hawa wana haki zao pia.
Mm.
Ndio.
Kwa upande mwingine yani kuna video clip moja ilisambaa sana mitandaoni hapo nyuma.
Mm. Mm.
Lakini unajua si binadamu sauti zinafanana
Mhm.
Mm.
Sasa yule mtu ambaye amenoti ile sauti aliyokuwa anacheza na Manunu, wakaja kuniambia mimi ndo nilikuwa nacheza na Manunu.
Mm. Kumbe sio wewe.
Sio mimi. Mimi kwa wakati ule nilikuwa sipo.
Mm.
Basi nikapigiwa simu, nikaenda sehemu husika,
Do. Mhm.
Mhm.
nikaenda kuhojiwa.
Central Police.
Sio
Ukisikia Central Police.
Sehemu husika ambazo wanadili hizo na haki za wanyama.
Ah. Ah.
na haki za wanyama.
Mm.
Ah, hapo sawa.
Nikaulizwa tena, ilikuwa ni kitengo maalum na mapolisi kabisa.
Mm.
Nikawekwa pale, nikasema Yaani kuna issue nyingine ama ni
Hii.
Hii.
hii ya Manunu? Yani unajua nifika pale mwenyewe naambiwa kesi yangu nabaki kutabasamu. Mwanasheria mwenyewe naenda naye anasema, "He? Wewe
Mpaka Manunu.
Imekuwaje?
mpaka Manunu tena?" Nikamwambia no, mimi nasikia hapa hapa, mimi siyajui haya. Umeona? Akanambia sasa itakuwaje? Sasa katika kueleza eleza mwanasheria, unajua wanasheria wa Mungu awape maisha marefu kwa kweli, wanasaidia. Akauliza sasa basi, ili kubalansi hii kesi iende sawa, Manunu aitwe ajielezee.
Ndio. Kazi hiyo.
Mambo kwa ushahidi, aseme.
Sasa si Manunu ndo amenaniliwa. Kwa hiyo basi Manunu
Muhusika mwenyewe aitwe muhusika paje.
Aje
aje hapa aelezee walivyokuwa wanabishana na Juma.
walivyokuwa wanabishana na Juma.
Si mmesema sauti ya Juma na Manunu.
Jamani.
Juma kashakuja, aje Manunu.
Waite. Do.
Kesi tulipoishia hapo.
Jalada likafungwa.
Likafungwa.